Kesho tunategemea kuwakutanisha wadau mbalimbali kutoka serikalini, sekta binafsi, wadau wa maendeleo, ikiwa ni pamoja na asasi za kiraia wanaotekeleza afua mbalimbali za kusaidia wasichana balehe na wanawake vijana. Na lengo kubwa la mkutano huo wa kitaifa ni kuendelea kuboresha uratibu wa sekta mbalimbali ili hizo sekta ziweze na ziendelee kusimamia utekelezaji wa mipango yao ya afua zinazohusiana na wasichana na vijana balehe na wanawake vijana. Na hii yote inatokana na jinsi ambavyo tumeainisha kwenye mkakati wa 4 wa kudhibiti ukimwi ambao tunaita ni NMSF 4 ya mwaka 2018-19 mpaka mwaka 2022-23. Na mkutano huo kwa taarifa tu ni kwamba utafanyika kwa mara ya kwanza kabisa hapa nchini Tanzania, ambapo wasichana balehe na wanawake vijana tunajua kutokana na takwimu mbalimbali na afua mbalimbali ambazo tunazifanya na vile vile tafiti mbalimbali, wamekuwa wahanga wakubwa wa athari zinazotokana na mdororo wa kijamii na kiuchumi, ambapo hali hiyo inawasababishia kujiingiza katika vitendo vinavyoweza kuhatarisha afya zao, lakini vile vile kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na hii kwa kweli imekuwa hivyo hapa kwetu Tanzania, lakini vile vile Afrika nzima, hasa nchi zilizoko chini ya jangwa la Sahara, liko katika changamoto hii ya kuona kwamba kundi hili linakuwa kwa kweli ni wahanga wakubwa, na hivyo mikakati madhubuti inahitajika. Kama nilivyosema, taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa ukilinganisha na makundi mengine, wasichana balehe na wanawake vijana huishi katika mazingira magumu yasiyowawezesha kukabiliana na changamoto na harakati za kimaisha.
Kwa kifupi ni kwamba afua hizi zimejaribiwa katika nchi nyingi za Sub-Saharan Africa na zikaonekana zinafanya kazi vizuri na zimeweza kuwasaidia mabinti balehe na mama vijana, zimeweza kupunguza kiasi cha maambukizi, wameweza kuimarika in terms of kupata elimu bora, jinsi ya kujilinda afya zao, kuthamini miili yao, na pia mahudhurio mashuleni yamepanda kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tuna kila sababu ya kujivunia kwa nini miradi hii, na pia kupunguza ndoa za utotoni. Tumewafanya wasichana mabinti waweze kujiamini zaidi.